Watu 10. Kwa kimsingi hauhitaji watu milioni 1 kupata bilioni 1 kwa mwezi, unahitaji watu 300,000. Database hiyo kipindi hiyo database ya Chadema, nikawa nimeomba database ya Chadema, tulikuwa na majina wakati wa Chadema ni msingi karibu majina milioni 7. Nikamwambia, nikaambiwa nimtafute Salum Mwalimu. Nikamwambia naibu, naomba yale majina database ya Chadema yote, tunataka tuwatengenezee strategy ya kuwapiga, ya kuwapelekea bulk SMS. Tukasema tukipeleka message kwa watu milioni 7 au milioni 5 tukapata response ya asilimia 15 ya watu ni watu milioni 1. Alafu katika watu milioni 1 tukasema tena tukapata response ya watu za kuchangia dola 1,000 moja ya 50% ya watu milioni 1, watu 500,000. Nikasema katika watu milioni 7 hatutakosa watu 500,000 watakaoweka commitment ya asilimia 7 ya kuchangia. Yale majina ya kupatikana. Kwa ndio nikasema lazima sasa tuanze kutafuta majina mengine. Sasa ndio nikasema hapa ili majina mengine yapatikane, magari lazima yaingie barabarani. Kwa maana yake infrastructure ya kwanza ya kujenga ni miundombinu itengenezwe, kwamba vijana wapewe, watu maarufu watembee. Hakuna kitu kingeitoa Chadema kwenye umaskini kama ile process. Nilifanya kwa akili zangu zote. Huyu alikuwa Canada huyu. Haingii kwenye mkutano wowote wa kimataifa. Nakwambia wowote wa kimataifa. Sasa sijui alikuwa anafanya wapi kazi. Wowote. Hafanyi shughuli yoyote ya chama. Kelele tumepiga maandamano yaliyofanyika Marekani. Mimi nilikuwa ni one of the leader ku organize. Sasa jamani, ifike mahali tutengeneze department ya foreign nzuri nje za nchi. Europe, wapi wapi. Mimi nilikuwa nafanya hivyo vitu. Huyu boy alikuwa yupo tu, sijui anakula baga, sijui anapiga picha kwenye barabara, yupo tu. Yupo tu. Maandamano tukataka tufanye maandamano London kuweka pressure ya mwenyekiti kuachiwa, tukafanikiwa kufanya maandamano wapi? Diaspora wakafanya maandamano Marekani. Hawa diaspora leo waliofanya maandamano ya mwenyekiti aachiwe wakamfuata Samia katika ubalozi wa Tanzania. Wakaenda United Nation, kwenye building ya United Nation. Hao watu leo wanaambiwa walishiriki pamoja na Lissu mkakati wa kumfanya nini? I mean, haya maneno ni ya kipuuzi. Na ndio maana ni muhimu huyu mtu akajifunza kutokwenda kwenye presi akiwa amekunywa pombe. Yanaumiza sana. Yaani unajua unapotoa commitment ya kitu kwa moyo wako wote, alafu unasema sasa unampinduaje? Kwa sababu kipindi hicho kwa mfano mwenyekiti alipokamatwa, hofu yangu mimi ya kurudi Tanzania iliongezeka. You can imagine. Mnaweza mkaimagine kwamba umekimbia nyumbani, unafikiria kurudi nyumbani uone wazazi wako, alafu unasikia bosi wenu mkubwa amepewa kesi ya ugaidi ambayo akikutwa na hatia anakwenda jela miaka 30. Unafikiri mimi nilikuwa natamani kurudi Tanzania? Unafikiri Lissu alikuwa anatamani kurudi Tanzania? Ndio maana Mheshimiwa Lissu alipokutana na rais, masharti aliyoweka ni kwamba ili tuongee na turudishe nchi kwenye mstari, Mbowe kwanza atoke jela. Na Lissu hakurudi Tanzania mpaka Mbowe alipotoka wapi? Jela. Mimi sikurudi Tanzania mpaka Mbowe alipotoka jela. Sikurudi Tanzania mimi. Kwa sababu hofu, Mbowe alivyokamatwa kwa kesi ya ugaidi, hofu ilikuwa ni kubwa. Hofu ilikuwa ni kubwa. Hivi ukirudi Tanzania ukaunganishwa inakuwaje? Miaka 30 je, hivi ni kweli ama sio kweli? Ni kitu gani kinaendelea? Tukaanza pressure internationally. Organize demonstration. Ongea na watu Uingereza usiku na mchana. Huyu boya yupo tu. Alikuwa hajui hata kinachoendelea. Hajui hata, sijui kama hata anajua kuingia Clubhouse. Hajui. Huko Twitter Space wakina Maria walikuwa wanafanya kazi kubwa. Kesi ya mwenyekiti ilikuwa ikiendeshwa, watu tukatengeneza mpaka kitendo cha kutranslate ile kesi kwa Kiingereza, ushahidi unavyoendelea. Wa diaspora wanaandika barua, tunawaambia andikeni barua, pelekeni kwa wabunge wenu, ma senators, tutengeneze international pressure mwenyekiti aachiwe. Huyu boya anakuja leo anasema eti kwamba kulikuwa kuna mpango wa kumpindua. Umpindua mwenyekiti. Sasa mwenyekiti tayari alikuwa ameshapinduliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, amewekwa jela. Sasa unampindua kwenda wapi? Na wakati mwenyekiti akiwa jela, Lissu alikuwa makamu mwenyekiti. Na katiba yetu inasema nini? Katiba yetu inasema hivi, kama mwenyekiti hayupo, anayekaimu ni nini? Sasa namna nzuri ya kumpindua mwenyekiti ilikuwa ni sisi kukaa kimya ili mwenyekiti afungwe.
Si yuko jela? Si yuko jela? Na sisi hakuna mwanasiasa aliyepiga kelele kuhusu mwenyekiti kama sisi. Tumeweka majina yetu GoFundMe, picha ya Maria. Maria kama activist ametumika kutafuta pesa ya mawakili wa mwenyekiti. Tukaraise karibu $16,000 kule. Wakina Pambalu wanajengewa fedha kwa ajili ya mikutano. Bawacha wanataka sijui fedha kwa ajili ya maandalizi ya maandamano kwenda kwenye jengo la ubalozi wa Marekani. I mean, wanakuwa supported kutoa pressure. Huyu boya yupo tu, hajui kinachoendelea. Sasa Lissu anaogopa kurudi Tanzania. I mean, kwa akili ya kawaida hata nyewe waandishi wa habari wajinga kama hao wanapowaita msiende, na nyinyi mnajizalilisha, na wakishia mnajizalilisha. Mtu anakuambia hao tuli, na mimi nilikuwa kwenye huo mpango upi sasa? Upi? Mimi nakaaje? Yani upi yani? Huyu kijana ana bei. Huyu kijana, yani huyu kijana akienda jela kwa mfano, na ana bei huyu kijana. Ana bei. Ana bei. Wewe niambie uongo kama huo unasema mimi, hebu niambie courage ya kusema uongo mkubwa kama huo. Kwamba yani Lissu anampinduaje mwenyekiti wakati Lissu ndo anaongoza chama wakati huo? Yaani wakati huo Lissu ndo makamu mwenyekiti, kwa ndo mwenye chama, na Lissu anaogopa kurudi wapi? Tanzania. Mimi naogopa kurudi wapi? Na yeye anaogopa kurudi Tanzania, yuko huko anapiga piga picha tu. Anapiga piga picha kwa sababu hata kufanya biashara yote. Anasema hao walikuwa wanataka kumpindua, na mimi nilikuwemo. Na mimi nimemuuliza leo asubuhi katibu mkuu, huyu alivyokuwa anakuja kwenye vyombo vya habari, mliuliza anakuja kusema contents gani? Mliuliza kwamba hao tumefanya kazi ya kumpigania mwenyekiti usiku na mchana. Huyu Maria ambaye leo huwa anaonekana adui wa Chadema, Maria aliweka sura yake kwa sababu Maria ana influence duniani huku ya ku raise fund. Kila kesi ya mwenyekiti ilivyokuwa ikinguruma, mnakumbuka Jumatatu na Alhamisi tulikuwa tunakwenda kwenye Twitter space. Watu wanaongea, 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 wanaongea. Huyu Lissu ambaye leo anasema alikuwa anataka kumpindua, yeye ndo alimwambia Rais Samia kwamba mimi siwezi kamwe, mimi siwezi kamwe kukubaliana na jambo lolote la movement yote mpaka mwenyekiti wetu atoke jela. Mwenyekiti ametoka jela. Ametoka jela, tukapanga kurudi nyumbani. Ndugu zangu, kuna vitu vingine mkivijua mnaweza mkasikitika sana. Hata mimi kurudi Tanzania, maridhiano alivyoanza tu, kabla hata maridhiano alivyoanza tu, kabla hata maridhiano, niliposikia tu Mwamba chali amefariki, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kumpigia Mheshimiwa Jakaya Mzee Ngopinda simu. Nikamwambia mzee, nafikiri patatulia nyumbani au nataka kurudi nyumbani. Nilisema Jakaya kuuliza lini, nikamwambia babangu jana. Akaniambia hebu subiri serikali mpya itakaposeto, then pengine au mazungumzo yataanza. Tumekaribia kurudi nyumbani. Tulivyoona mambo yamekaa sawa sawa, mwenyekiti ametoka jela. Alipotoka jela, mwenyekiti akaenda kumwona rais, mazungumzo yakaanza. Kwetu sisi tulikuwa nje, mwenyekiti kuwa nje ilikuwa ni matumaini ya kuona wazazi wetu tena, kwa sababu maana yake tulijua negotiation zinafanya nini, zinaanza, kwa sababu mtu wa negotiation alikuwa amekuwa wapi, na ndio maana negotiations zilivyoanza tukaamua kufanya nini, kurudi. Na mimi ili nione kama kuna usalama wa kutosha, nilimpigia rais simu mwenyewe mimi. Mama, shikamoo. Marhaba mwanangu, unakuja lini Lema? Njoo nyumbani kumenoga. Nikamwambia mama nakuja, na nilimwambia mama nakuja, lakini nakuja kukupiga vitasa. Akaniambia lakini pole pole. Nikamwambia mwanangu, mama usijali, lakini utapigwa vitasa kabisa. Kwa mama mimi nakuja. Akaniambia haya, wasalimie wajukuu zangu. Na ndio sababu hata siku mimi kuna kitu hapa sitaki kusema, sababu kitaharibu hali ya hewa vibaya sana huko barabarani, kitaharibu hali ya hewa, watatoka huko. Hawa ndugu zangu watatoka vibaya sana huko. Sitaki kusema, lakini ndugu zangu wanajua hapa nimeruka nini. Familia yangu inajua naruka nini, na wanachama wengine wa karibu wanajua nimeruka nini. Hata siku mimi na anda maandalizi ya kupokewa, Profesa Wajackoyah alikamatwa airport Dar es Salaam. Yaani wapi Kia? Sikumpigia wala mwenyekiti. Na sababu nyingine, kuna siku nitasema kwa nini sikumpigia mwenyekiti ambaye alikuwa kwenye maridhiano. Nilimpigia tena rais. Nikamwambia rais, Shikamoo. Marhaba bwana. Nini tena? Kaambia wakili wangu amekamatwa hapo. Alikutana red flag. Na mimi ndo niko hapa Toronto nataka kupanda ndege mama. Naogopa. Akaniambia kata simu mwanangu. Nakumbuka ile kata simu mwanangu. Baada ya 5 10 Profesa Wajackoyah akatuma picha ameachiwa, anakwenda zake Arusha. Kaenda kwenye mapokezi, tukaanza kazi ya siasa. Kwa nachosema nini? Hii Join the Chain hii ilikuwa ni ufunguo wa kuitoa Chadema kwenye umaskini wa kutegemea mtu mmoja. Hii Join the Chain ingefanyika vizuri, ilikuwa ni ufunguo wa kuitegemea Chadema, kuitoa Chadema kutegemea mtu mmoja, kutafuta hela kwa mdau mmoja mmoja, sio za kwake. Hamnaga mtu ati ana hela za kwake za kuendesha chama mwaka mzima. Watu wanatafutaga kwa mtu mmoja, kwa kodi moja moja. Hamnaga cha mtu ati anatoa za kwake. Uongo. Za kwake zipi? Uongo. Ni mtu anatafuta hela kwa mtu mmoja mmoja, za kwake ni mtu mmoja mmoja. Mimi na watu wangu wanasaidia. Mimi siwezi kujivuna kufanya siasa bora kama hakuna watu walioko nyuma yangu. Siwezi. Na wadau wetu wote wa siri, mimi nawashukuru, Mungu awabariki, kwa sababu mmefanya kazi yetu ya siasa imekuwa rahisi. Huwezi kuendesha chama kwa hela yako mfukoni. Huwezi. Na ukiona unaendesha chama kwa hela yako mfukoni, kuna mahali unachukua. Kama sio serikalini, inaweza ikawa TANESCO. Kuna mahali unachukua hela, unachukua kwa watu mbalimbali. Na ni kweli huwezi kusema nimechukua hela kwa Fredi, nimechukua hela kwa Idi. Pengine huyu Idi na Fredi ukisema hivyo TRA itawaletea shida. Mwenyekiti ametoka jela, tukafanya kikao, nimpe briefing ya vision ya Join the Chain, maono ya Join the Chain. Nikamwambia mwenyekiti, tukifanya vizuri hii milioni 100 kwa bilioni 100 kwa mwaka tunaipata. Lakini na ni chukua hii vision. Kwanza kwenye kikao cha kwanza cha ile Join the Chain, sikupata hata nafasi ya kueleza vision vizuri. Niliambiwa huko ni usiku, lala. Mwenyekiti yuko hapa sasa hivi, nita take off. Kwa hiyo mwenyekiti aka take off. Kachukua ile idea. Alivyochukua ile idea, nikawa sishirikishi mambo mengi sana. Nikawa nagomba. Namwambia Kasel, katibu wangu, nini kinaendelea? Akasema mwenyekiti ameshachukua wazo, amesema kwa vile yuko hapa ata roll the ball. Nikasema okay fine. Mimi nikajitoa. Mimi nikajitoa. Nikajitoa waendelee. Ndio nikaona wako Kariakoo, sio wako Manzese, wako Magomeni, wako wapi. Nikasema huo sio msingi wa maono. Maono ni digital campaign, digital movement. Kuwaleta watu kwenye database. Hiyo sio maono. Yaani kwa sababu nikampigia simu mwenyekiti, nikamwambia mwenyekiti, itahitaji kila mara atembee mtu mwenye azi ili kuattract watu. Hatuko zaidi ya 20 nchi hiyo. Kwa maana yake itakwama. Huo sio msingi. Mimi nayo vision. Kaeni na Amani Golugwa katibu wangu atawapa vision. Brother, I can guarantee you. Kesho kutwa tunachukua hiki chama. Lissu anakuwa makamu mwenyekiti, anakuwa mwenyekiti, H anakuwa makamu mwenyekiti. Na of course mnajua wale wakishakaa sawa sawa, mimi sitakaa mbali nao. Hiyo hiyo mnajua iko wazi, sitakaa mbali nao. Mimi nitarudisha maono. Na chama hiki hakitategemea tena mtu mmoja. Hata akija mtoto kutoka Mtwara ambaye ana malapa lakini ana akili, ataweza kuwa mwenyekiti wa chama hiki. Kabisa ataweza kuwa mwenyekiti wa chama. Na tukiweza kukitoa chama kuwa tegemezi cha kodi chache chache, utarudisha nidhamu kwenye chama, utarudisha uadilifu kwenye chama. Ukirudisha nidhamu na uadilifu kwenye chama, unajenga culture ya chama. Ukijenga culture ya chama, unaweza ukaambukiza na watu wengine. Ukiambukiza culture, positive culture kwenye society, maana yake una uwezo wa kuwa na taifa bora. Huwezi kutransform nchi kama una positive culture. You cannot. Na vyama vya siasa vina play role kubwa. Vina play role kubwa sana. Culture Republican ni business. Nilisema juzi, uliona Obama nani Trump alivyoshinda, umeona stock zimepanda, crypto zimepanda. Ukienda kwenye forex ukuta dola inanyanyuka, pound inanyanyuka. Australian hiyo, I mean, kwa sababu culture Republican ni biashara. Hii tutairudisha. Sasa Join the Chain akaendelea nao mwenyekiti na ofisi ya katibu mkuu ambapo walikuwa wanasimamia fedha zote zilizokuwa zinachangwa za Join the Chain zilikuwa zinaingia kwenye akaunti ya chama na namba za chama. Huyu mtu anasema uongo, hakijua hata international transactions zinavyomove. Unawezaje mimi nikapokea pesa za chama cha siasa kwenye nchi ya kigeni?
Hiyo ni fraud, ni money laundering. Ndio maana nasema huyu, unajua huyu alikuwa anafanya, huyu ana akili gani huyu? Yaani kwamba unapokeaje fedha? Akaunti yenyewe mliziona, mlimuona mwenyekiti, mlimpiga picha yenyewe mwenyekiti akiwa Kariakoo. Mliwapiga wanatembea na mabakuli. Ile haikuwa kampeni ya kutembea na mabakuli, ilikuwa ni digital campaign. Tengeneza database, convince watu, weka watu 100,000, weka watu 10,000 watakaotoa 100,000 moja. Watu 100,000 5,000 5,000. Alafu tengeneza system ya kuwakumbusha, wapelekee taarifa za chama kila mwezi. Yule anayekomiti mara kwa mara mpe kwa mfano access ya kuwa na uzuri hata vikao vikuu vya chama. Tengeneza momentum ya crowds kuanza kuchangia. Usipotengeneza momentum ya crowds kuchangia chama cha siasa, hicho chama cha siasa kitakufa. Nilisema katika mkutano uliopita na waandishi wa habari, nilisema hivi, mimi ni tajiri bilionea, nimeona hapa kuna nickel, nimeona hapa kuna uranium, nimeona hapa kuna diamond, nimeona kuna reserve mbalimbali. Alafu naona nyewe Chadema mnakaribia kuchukua nchi. Naja kama nyie mnategemea fund ya mtu mmoja mmoja ku run party, mimi nitawafuata. Labda sikiza, mimi nawapa dola milioni 100. Mnahitaji budget ya shilingi ngapi? Lakini naomba mkiingia, badilisheni sheria za madini, nishati na madini. Ukiwa na chama ambacho fedha yake haitokani na wanachama, kateli wanaweza wakatengeneza chama manifesto. Yaani makateli wanaweza wakatengeneza chama hicho ilani na manifesto. Kwa ili kuepuka chama kutengenezewa ilani na makateli, ili chama kiwe na uhuru huru, maana yake lazima chama kiwe na vyanzo vyake vya kuraise nini fund. Na ni hivi duniani kote, hata kwa mabilioni, nchi za mabilionea. Ukienda vita ya Republican na Democrat, wananchi wanachanga. Wanachanga kwa Democrat kote duniani, vyama vinachangia na wananchi wadogo wadogo, na ndio maana wanakuwa na ownership ya chama chao. Na ukiwa na mwanachama ambaye ana contribute kila mwezi shilingi 1,000 moja, atakuwa na wivu na chama chake. Ukimuita kwa wakala wa chama, huyo mtu hatapewa shilingi 20,000 ama 30,000 kuuza kituo cha kura. Kwa hiyo ni msingi muhimu wa kujenga katika masuala ya kisiasa. Msingi muhimu kabisa wa kujenga katika masuala ya kisiasa. Hata ndugu zangu, huyu mtu alisema uongo na nilisema ni mpuuze. Na ukiangalia kwenye Twitter account yangu watu wanasema mheshimiwa mpuuze huyu, tumeshamshughulikia huku. Lakini ndugu zangu, huu ulimwengu wa internet, ukipuuza vitu vinabaki. Wanasema jina jema linapita dhahabu na fedha. Jina jema linapita dhahabu na fedha. Na Twitter ya Mheshimiwa Mnyika imemaliza kabisa. Lakini nasema hapana, kuna maisha ya watoto wetu baada ya maisha yetu sisi. Siku moja mtoto wako ataingia kwenye siasa. Wewe umeshakuwa mtu mzima. Mtoto wako mpinzani wako atamwambia, hii familia huwa haiaminiki. Baba yao alikimbilia Canada akatengeneza dini iende Join the Chain, akawa anachukua hela za wanyonge anakula nao. Hii familia haiaminiki. Mtoto wako atatafuta utetezi, atakosa utetezi. Kwa kuna saa tunajibu si kwa sababu hatuoni hasara ya kuja kwenye public na media kwa ajili ya taasisi. Kuna saa tunajibu kwa sababu ya kuweka record clean for the sake of our children and our grandchildren. Mimi nilivyoshikwa Kajiado, Bisli na polisi, mtoto wangu wa kike alimuuliza babake, is that a criminal? Aliuliza hilo swali mara tatu. Alipouliza swali mara tatu, mke wangu naye akasema, Godbless, mlikuwa mnataka kufanya kitu kikubwa hivyo, hata mimi sijui mume wangu. Sababu na mimi nilivyoshikwa niliambiwa huyu anatoroka, alikuwa anataka kupindua nchi. Huyu boya naye anakuja anasema nilikuwa nataka kumpindua Mbowe. I mean, it is crazy man. Sijui kama mnaelewa. Kwa baada ya miaka 20 mtoto anakuja, sio tu kwenye siasa, anaenda kuomba hata kazi. Anasema mimi mtu nani? No, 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 hii familia kuna elements za criminality hii. Kwa najua athari ya kuweka pressure sasa hivi. Hata mheshimiwa usijibu. Usijibu sasa hivi bana, pressure, watu wana pressure, tulinde taasisi. Huwezi kulinda taasisi kwa kuumiza wanachama wake. Unawajengea heshima wanachama wake. I mean, huwezi kulinda cheti cha usajili kwa kuumiza wanaokisimamia cheti. Huwezi kulinda cheti cha usajili. Mheshimiwa mitandaoni.
Nchi hii ina tabia moja sasa hivi. Uoga unaonekana ni hekima, alafu ujasiri unaonekana ni fujo. Ina ujinga mkubwa sana nchi hii sasa hivi. Uoga unaonekana ni hekima na ujasiri unaonekana. Yaani Lissu anayekemea serikali mropokaji. Mwingine ambaye kemea serikali ana hekima. Kuna shida. Yaani kuna mtu anauawa, kuna mtoto anauawa, kuna maiti zinaporwa, watu hawaonekani, kuna mwenzao anakufa, alafu anayepiga kelele Samia awajibike mropokaji. Anayesema no, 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 no. Mambo tuwape muda, ana hekima. Lazima definition ya hekima itafutiwe jibu nchi hii. Lazima definition ya hekima. Kwa nchi za